Bwana, mambo shwari?
Poa, fresh kabisa.
Mbona kinyonge?
Ah, kawaida tu.
Au unaogopa wa Sudani?
Ah, tusubutu.
Sogea hapa kwanza tuzungumze. Kwa usajili ambao timu yako imeanza kuufanya na tayari tumeona wachezaji wawili wametambulishwa kwenye dirisha hili dogo la usajili. Unaziona nafasi zao ndani ya kikosi chako?
Ndio naziona nafasi zao kwa sababu kila mchezaji ambaye kwa anasajiliwa Yanga ni bora zaidi. Hakuna mchezaji yote ambaye kwa anasajiliwa Yanga ambaye kwa sio bora. Yanga wanajua sana kufanya usajili.
Yanga wanajua sana.
Ya. Kwa hiyo tunawakubali sana. Tunamkubali JSM, Harib, Engineer, tunamkubali sana. Big up kwake.
Kwa kikosi ambacho kipo pale ndani ya Yanga, unadhani kwa mfano kama ungepata nafasi ya kupendekeza labda wachezaji fulani wawapishane na wachezaji wengine wapya, nani na nani ungewapendekeza?
Mimi wachezaji kiupande fulani wote wako sawa kwangu. Yaani atakayeingia wote kwangu mimi ni furaha tu. Ya, kwa hiyo hakuna shida yote. Wote mwalimu akiona mtu fulani ana fiti, mwache mpange, hata mabadiliko yakifanyika yote, hayo sure niko sawa kabisa.
Kwa kikosi hamna shida yoyote.
Hakuna shida yani.
Kwa kikosi chako cha Young Africans ambacho kimekuja kwenye mashindano haya ya Mapinduzi, kwa namna ambavyo unaona pia timu zingine ambazo zipo kwenye mashindano haya, unaiona nafasi ya Yanga kutoa ubingwa msimu huu?
Yanga bingwa. Yanga bingwa ndugu yangu.
Mapinduzi.
Yanga bingwa, makombe yote Yanga bingwa.
Watu wameleta full booster babu.
Hamna, Yanga bingwa, Yanga bingwa.
Hujaona vikosi vya wenzako?
Hapana, sijaona kikosi chochote, Yanga bingwa.
Umeona Singida wanashinda 4-3.
Hapana, tano sisi tunampiga mtu tano, kama wanashinda tatu si tano tano tu.
5.
Na leo mwache Sudani aingie hapo kati.
Si wanasema Jamhuri timu ndogo bwana ile.
Hapana, hamna timu ndogo kwenye mashindano. Wote mashindano wako sawa na wote ni wachezaji pia, kwa hiyo hakuna shida yoyote. Ila tunawakaribisha kama wale ni wadogo, hata wao pia wanaosema kama wale ni wadogo, wale tuliwapiga ngapi?
Wabovu wanasema.
Sasa wao wabovu. Wao wabovu.
Siasa walikuja full mkoko na
Hamna, wao waachie tu. Yanga wachezaji wote wako sawa, everything, kila kitu yani.
labda matarajio yako hasa ni yapi kwenye michuano hii, lakini pia kwenye mechi ya leo dhidi ya Sudan, watu wa Sudan?
Hiyo yangu mimi ni kushinda tunao kutoa ubingwa. Yaani ndo jambo ambalo kwa tunalifuata, ndo tupo kwenye msongo hapa, tunatafuta tiketi ili tuweze kuingia ndani saa 2:15 usiku.
Mapema kabisa. Mapema kabisa hiyo.
Mapema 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 ndo huko tunajianika. Yanga yetu tunaipenda sana.
Ally Kamwe ukikutana naye utamwambia
Alikaa mimi nitampa big up tu. Yaani nitampa big up tu usemaji wake.
hamna zawadi yoyote?
Zawadi mimi ni kumappreciate tu, yani nikamwambia uko sawa, hakuna shida yoyote. Yaani endelee kupambana tu ili aweze kuiweka sawa Yanga, Yanga iwe bora tu zaidi.
Bwana, shukrani sana.
Haina shida. Kocha.
Kwa mambo vipi?
Poa kama kaa fresh kabisa.
Shwari. Mbona kinyonge?
Ah, si unaona jua kali.
Jua kali.
Yeah.
Au una wasiwasi na Wasudani watakuharibia shughuli huko?
Ah, wasiwasi sina kabisa yani. Yaani katika kitu ambacho kwa sina pressure nacho ni hicho. Sina wasiwasi na pointi 3 mimi.
Mnafurahi sasa hivi, baadaye ikitokea
Ikitokea inakuwa ni kama emergency, hakuna kitu ambacho kuwa yeah.
likitokea kama emergency. Bwana Wazenji, mmekuwa mkijitokeza kwa uchache sana kwenye mechi hizi za michuano hii ya Mapinduzi, tofauti na mechi zingine za Simba pamoja na Yanga. Labda shida unadhani iko wapi?
Ah, shida kubwa inakuwa ni upenzi tu. Yeah, hakuna shida nyingine yote zaidi ya upenzi, si unajua? Kila mmoja anakipenda.
Watu wanakuja
Yeah.
wao wakiwa wanacheza Jamhuri, KVZ.
Kama ni timu yangu ambayo kwa ipo katika moyo nitakuja, lakini pia vile vile natakiwa niwe mzalendo kama ni timu ya nyumbani. Yeah.
Bwana, mmetengenezewa uwanja mzuri sana na tumezunguka ndani tumeuona. Labda kwa upande wako una wito gani ama unawashauri nini mashabiki, wapenzi na wadau wa soka hapa visiwani Zanzibar?
Nachoshauri kwa shabiki wenzangu, yani tuzidi kuutunza kama ambavyo kwa tumejengewa, kwa sababu ni kitu ambacho kwa ni kizuri tumeletewa, kwa tunahitajika kukitunza kiwe na ubora muda mrefu. Yeah, kwa ni
Na kuna mastaa wengi sana ambao huwa wanasajiliwa baada ya mashindano haya ya Mapinduzi. Tumeshaona tayari Shehan Ibrahim ameondoka, lakini Karabaka naye ameenda Simba. Labda kwa msimu huu watu watarajie nini kutoka kwa vipaji vya hapa Zanzibar?
vipaji vya Zanzibar tutarajie kuweza kuuza wengine zaidi kutoka zaidi ya Karabaka, kwa sababu vipaji wako wengi. Kwa hiyo tuna imani zaidi tutazalisha na bado tutaendelea kuuza, bado tutaendelea kufanya vizuri zaidi ya hivi.
Watu wanasema kwamba soka la Zanzibar bwana sasa hivi limeporomoka ubora, sio kama miaka ya zamani. Unadhani shida iko wapi?
Mimi sifikiri kama tofauti na miaka ya zamani. Mimi nahisi soka limekuwa zaidi kwa sababu tumekuwa tunatoa wachezaji wengi sana hapa Zanzibar tofauti na miaka hiyo, lakini na ufadhili pia uko chini, si unajua? Yeah.
Kwa sasa ufadhili uko chini au zamani?
Zamani upo chini, lakini pia bado tunahitajika tupate ufadhili zaidi ili soko liweze kukua zaidi.
Bwana, shukrani sana.
Okay, poa, hamna noma.
Mambo shwari, mbona kinyonge?
Poa poa. Alhamdulillah. Hamna jua kali bro, si unaona jua ile.
Au watani zako wanakutisha?
Sina Simba. Ah, hawezi kunitisha mtu, nimemla tano akanitisha nimemla tano.
Tano si zamani, mwaka jana hiyo.
Ah, we.
Mtu anasema za mwaka jana bana, sasa hivi mwaka
Kwa hapa Kiafrika Afrika hamna kunitisha. Labda Man City, Man United huko. Ila Kiafrika Afrika hamna kunitisha.
kina Belouizdad, kina Al Ahly.
Hamna kunitisha.
Bwana, michuano hii ya Mapinduzi inaendelea hapa visiwani Zanzibar na timu yako tayari umeshaiona kwenye mechi ya kwanza ukaibuka na ushindi wa mabao 5-0. Leo hii labda unatarajia nini na mategemeo yako ni yapi?
Natarajia tano nyingine. Akijichanganya na kula tano.
Tano hiyo.
Tano.
Akikaa vibaya.
Akikaa vibaya anachezea tatu, akija kwa respect tatu, lakini yule anachezea tano tano. Tano.
Wananchi siku hizi inaonekana kama mmezoea hizi tano tano, mpaka ikifika muda wanasema bado moja, bado mbili.
Kawaida yetu ndio maana nikakwambia
Bwana, labda una neno gani kwa wale ambao hawajajitokeza uwanjani mpaka muda huu?
Kwa kuwa hajajitokeza. Sijajua dharura zao kwa sababu najua watu wengine labda hapo kazini, lakini usiku asikose kuangalia japo kwenye TV kwa sababu ni burudani bro.
Kile kikosi ambacho kimeletwa na timu yako unaona kikienda kutoa ubingwa huu hapa mashindano haya?
Kipi? Haya. Nachukua bingwa. Nachukua bingwa.
Kwa kile kikosi
Hicho hicho. Asi timu gani ya kunizuia hapa bro?
wanasema wana wachezaji wengi wameenda timu za taifa, lakini pia nyota wengine hawapo, akina Pacome, akina Yao hawapo.
Sasa walokuwepo amemfunga mtu tano. Jange kwa kina Pacome hapo. Sange kula mtu 10 hapa.
Kwa hiyo unaona kwamba kuna uwezekano akina Pacome wakaja tena kuongeza nguvu au ndo basi tena?
Hawaji, tunawapumzisha kwa sababu kuna ligi nyingine, kuna klabu bingwa huko. Hawaji hawa wanachukua kombe na wanachezea tano.
Kina Ngushi hao. Bana, dirisha la usajili liko wazi na tayari timu yako imetambulisha wachezaji wawili, Okra Magic pamoja na Shehani Ibrahim. Kwa upande wako una utazamaje, unauzungumziaje usajili huu?
Usajili siwezi kuzungumzia sana kwa sababu pengine ni mapendekezo ya kocha. Tusubiri kuona. Wakijikaza wanaweza wakawatoa first 11.
Shehani pamoja na Okra.
Wakijikaza hawezi moja kwa moja kuingia kwenye mfumo. Lakini endapo watajikaza wanaweza akaingia.
Watani zenu wanasema bwana, wao wakishawatumia wachezaji wakiwachoka wanawaachia nyie mmalizie.
Si kweli kwa sababu Saido pia sisi tumewapa, tulikuwa tushamchoka. Saido pia tumewapa, tulikuwa tushamchoka.
Wao wamewapa Mkude, wanasema Okra.
Hajatupa Mkude, wamewaacha sisi tukawachukua, hajatupa. Kuna kupewa na kuachwa. Wale wameachwa sisi tumewachukua.
Kuona nyie si mlimwacha Saido?
Saido? Hamna kitu tena mle, hamna kitu. Hamna kitu.
Bwana mfungaji bora msimu uliopita.
Ufungaji wenyewe unaona kimchongo mchongo mechi ya mwisho ile magoli matano unaona hakupewa kabisa. Au ulikuwa uoni? Hakupewa.
Bwana, vipaji vingi kutokea hapa visiwani Zanzibar. Shehani ameondoka, lakini Karabaka pia ameingia kwa watani zako Simba Sports Club. Labda una wito gani ama una maoni gani kwa timu ambazo ziko zinashiriki mashindano haya?
Hapa mtu aonyeshe tu juhudi, aonyeshe. Kila kitu kinawezekana.
Wachezaji waonyeshe.
Waonyeshe.
Watu wanasema kwamba soka la Zanzibar kwa sasa limepungua nguvu, sio kama zamani.
Limepungua nguvu.
Sio bora kama zamani.
Sasa hivi mimi ndo nahisi bora kidogo. Sasa hivi ndo nahisi bora kidogo kwa kila kitu, kuanzia pesa kila kitu. Ila sio zamani. Yaani kwamba zamani iliwe zuri kuliko hapa? Hapana.
Wanasema zamani kulikuwa kuna wachezaji wazuri sana lakini hawakupata nafasi ya kwenda nje.
Zamani gani kwanza unazungumzia? Si kwa zamani sijazaliwa.
Hii zamani hapa miaka ya 2000, 2010 hapa.
Mimi siamini hicho kitu. Mpira umekuwa sana sasa hivi. Ukionyesha kipaji watu wanakung'ang'ania.
Bwana, mimi kutokea kila laheri na nikutakia mchezo mwema.
Pamoja nanyi pia.